Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. E Mola, na kuomba elimu yenye nini? Manufaa. Na manufaa nianze kwako kabla kumnufaisha mwingine. Uishi kielimu. Na alhamdulillah, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na elimu nyingine ulimwenguni. Elimu hii ni elimu ya sheria ya matumizi ya maisha yako. Elimu nyingine, mtu aweza kuwa na PhD ya jambo lingine na akafanya kazi nyingine, lakini elimu hii, kila unachokifanya, unachokisoma ndicho unachotakikana ufanye nini, ukitumie katika maisha yako. Utaulizwa siku ya Kiyama, vipi kuhusu elimu yako, uliitumia vipi, ili kusaidia nini? Ulisoma wewe ndiyo, lakini hii elimu ulisoma ili iweje? Usiwe katika wale wanaosema fuateni maneno yangu msiangalie vitendo. Hapana, si elimu hiyo. Wewe ni shetani. Tumeelewana? Shetani ndiye mwenye kazi hiyo, anakuingiza kule, hiyo elekea kule, na kisha sema la talumuni walumu anfusakum. Lakini Muislamu, elimu ya dini kazi yake ni kukufanya wewe uwe mzuri. Na ukitaka kuelimika katika dini hii, jitahidi umuogope zaidi Allah. Kila ukimwogopa Allah, wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Allah na Allah atawaelimisha. Si chombo wasila wa kutumia katika kutafuta elimu, licha kuhifadhi, kuandika, kumsikiliza mwalimu, lakini uchamungu ni chombo kikubwa chenye kukusaidia katika kuipata nini? Elimu. Na Allah tabarak wa taala kampa mwenye elimu na imani daraja nyingi sana. Elimu itakayokunyanyua juu ni elimu iliyokusanya nini? Imani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Darajat.
Allah tabarak wa taala anawanyanyua juu wale walioamini na akawapa elimu, wanapata daraja nyingi sana. Ukiwa na elimu huna imani, utajiona wewe mbele ya Allah huna chochote, kwa sababu hukuifungamanisha elimu yako na imani yako. Elimu kazi yake kubwa ni kukufanya wewe umjue Allah. Elimu kazi yake kubwa ni kukufanya wewe uwe na khushu, uwe na uoga na Allah, khashyat Allah. Ndio Allah akasema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanaomuogopa Allah katika waja wake zaidi ni kina nani?
Alulama.
Alulama, ni wale wanavyoni wasomi. Kila ukisoma kwa ikhlas, Allah atakuwa karibu na moyo wako, lakini ukisoma kwa malengo ya dunia, ndio pale utaonekana una elimu nyingi, lakini huna thamani katika dini hii, kwa sababu wewe hukuisoma kwa lengo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hili ni swali kubwa la elimu, kwa sababu mtu wa kwanza kuadhibiwa siku ya Kiyama ni mtu aliyesoma elimu kwa ajili ya ria. Hakuisoma kwa ajili ya nani? Allah. Ameisoma elimu hii ili liumari nas, awe duniani ni mtu wa kupambana, kushindana na watu, kuonyesha umahiri wake, malengo yake atakatambulike. Elimu hii ni hatari na utatangulia kuadhibiwa kuliko hata mwenye kuabudu sanamu, kwa ajili wewe ulikosa msingi wa kuisoma elimu. Elimu hii mfumo wake wa kusoma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa ajili ya Mola wako aliyekuumba. Elimu ni kitu kikubwa sana katika dunia, kwa sababu ndicho chombo cha pekee ambacho hakipatikani ovyo ovyo. Hapa duniani mtu aweza kupata utajiri ovyo ovyo. Mimi nasema kuna utajiri wa bahati mbaya au hakuna? Na Mtu ana mzazi wake mfanyi biashara bora sana, ana bidii mzee wa kutafuta riziki yake, mabiashara yale na yale, amekuwa tajiri, lakini ana mwanawe mvivu, halifanyi kazi yoyote, ni kula na kulala. Huyu tajiri akifa, mtoto atarithi au harithi?
Anarithi.
Akirithi atakuwa tajiri au hawi tajiri?
Kwa tajiri.
Atakuwa tajiri, si mali ni yake. Baba amekufa, mali atapewa nani?
Mtoto.
Na mtoto.
Mtoto.
Lakini utajiri huu ndio utajiri wa bahati mbaya. Amerithi bila.